Naitwa Modesta Elias Kayuni, ni mkazi wa Mlowo. Kwa kweli mimi nashukuru sana zahanati yetu kwa kunifundisha kwa huyu mtoto wa kwanza, wa pili. Mtoto wangu wa kwanza kwa kweli bibi zake wakati nimejifungua waliweza kumpatia uji wakati mdogo, akasema analia sana, lakini alitusumbua sana. Lakini alitusumbua sana kwa sababu alikuwa anapata matatizo, mara anaumwa tumbo, tumbo linamnyonga kwa sababu ya kile chakula ambacho alikuwa anampatia. Lakini huyu mtoto wa pili, naishukuru sana zahanati yetu na wahudumu wetu wa pale Mlowo wameweza kunifundisha. Kwa huyu mtoto nimemnyonyesha miezi 6 bila kumpa chochote, nimemnyonyesha maziwa yangu tu miezi 6. Kwa hiyo nimeona mafanikio makubwa. Cha kwanza, huyu mtoto hajawahi kuumwa tumbo kabisa. Cha pili ni mtoto ambaye anakuwa kiafya vizuri na anakuwa na akili ambayo unaona kabisa mtoto yuko tofauti na mtoto wa kwanza, kwa sababu hajawahi kutumia maziwa yoyote wala chakula chochote mpaka miezi 6 ilivyotimia. Saizi mwanangu ana mwaka mmoja, lakini anaendelea vizuri kwa sababu kile chakula ambacho alisema mwanzoni nimpe sikuweza kumpatia, kwa sababu tulipewa elimu, mimi ni pamoja na mume wangu, kwamba haitakiwi mtoto kula chakula chochote kabla hajafikisha miezi 6. Na hiyo miezi 6 ni ushuhuda wangu mzuri kabisa. Wamama mnaelewa, tuna mama mkwe, tuna wazazi wetu waliotuzaa. Ukishajifungua mtoto anakuambia kwamba huyu mtoto anasumbua sana, hebu mpe uji kidogo alale. Lakini hiyo inasababisha watoto kupata magonjwa nyemelezi ambayo kabisa mtoto hawezi kukua vizuri. Na ukitaka kuona kwamba ni ukweli, jifungue mtoto. Wamama mnaonisikiliza hapa, jifungue mtoto, fanya majaribio kama mimi nilivyofanya. Mtoto anyonye maziwa miezi 6, utamuona mtoto yuko tofauti kabisa na yule mtoto wa mwanzo. Kwanza anakuwa vizuri, kiafya anakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi huo ni ushuhuda wangu kabisa, kwa sababu nimepitia hayo. Wazazi wangu walisema nimlishe mtoto wangu wa kwanza, lakini huyu mtoto wa pili tumefanya majaribio. Kwa kweli jamani, amekuwa vizuri, yuko vizuri, kila mtu ukimuona yuko vizuri. Mimi nawashukuru sana manesi wangu wa Mlowo kwa sababu walinifundisha, walinielimisha na nikaelimika, na kweli nimeona mafanikio. Ninachotaka kuwaasa wamama kwamba mtu ukishajifungua mtoto, hebu nenda zahanati. Ukishafika zahanati watakuelimisha vizuri na mtoto wako atakuwa vizuri. Mwe mnaangalia watoto wa wenzenu ambao wameonyesha miezi 6. Kuna wengine ukiwaambia wanasema, we mimi mtoto wangu lazima ale. Hapana jamani, maziwa ya mtoto, maziwa ya mama ni kinga kuliko kinga zote. Wewe mnyonyeshe tu mtoto wako miezi 6, usimpe hata maji ya uvuguvugu, kwa sababu maziwa yako ndo yana maji pia. Unapomnyonyesha kwa mara ya kwanza, maji lazima yatoke. Yakishamalizika yale maji, lazima yatakuja yale maziwa mazito sasa yenye afya. Kwa hiyo nawaasa wamama wote ambao mko uwanja huu, mkapeleke salamu jamani, kwamba jamani, maziwa ya mama ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Mimi nimeona huu ushuhuda, ni ushuhuda wangu wa kweli kabisa. Nashukuru sana hata Wizara ya Afya kutuita hapa, tumeelimika na sisi pia hizi salamu tutapeleka kwa wenzetu, tutawafundisha, tutawaelimisha. Tunashukuru sana kwa hili kongamano. Asante.